Jambo la saba, uwe pambo la nyumba na chanzo cha furaha ya mumeo na familia yenu. Huo ni wajibu mkubwa mno, kwamba mwanamke anapaswa kuwa pambo la pale nyumbani na chanzo cha furaha ya mumewe na watoto. Tunasoma Mhubiri 9 fungu la 9, uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye siku zote za maisha yako ya ubatili. Pale nyumbani mama akiwa na furaha, familia nzima inafurahi. Unajua baba hata akiwa amekasirika nyumbani haina madhara makubwa kama ya mama. Mama akikasirika mpaka paka, mpaka kuku wanajua kwamba leo kimenuka hapa nyumbani. Paka akisogea anateke, kuku hajakosa kitu ana fimbo. Mtoto hata akiuliza mama, mama, nani begi langu la shule liko wapi? We mjinga kabisa, kwani tunabeba wote? Amekukosea nini? Akina mama, neema ya Bwana ikawe nasi. Tukawe vyanzo nyumbani vya furaha. Kamama kakipita kanapika huko kanaimba. Yaani hata kama anapika chakula ambacho watoto hawapendi, watakula kwa furaha. Unajua mama ukipika umenuna, hata ungepika chakula gani hakinogi. Akina mama wengi sura ndefu. Ya nini unazeeka mapema? Eti una miaka mingapi? 40, eh? 40 mtu mzee. Kununa nuna. Acha kununa nuna, kunjua uso. Wajibu wa 8, kulinda amani ya ndoa yenu. Huyo mama ndiye ana wajibu huo. Linda amani ya ndoa na familia kwa ujumla. Mithali 15 fungu la kwanza na la pili. Jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Akina mama tutumie maneno ya upole. Tukumbuke ya kwamba neno la Mungu linatuambia, Mungu anasema mwanaume ni mfano wa utukufu wa Mungu. Muheshimu, maana ni neno la Mungu, mtii na kumuheshimu, ndivyo mema yatakavyokujia. Tunasoma ya kwamba ulimi wa mwenye hekima hutamka maarifa vizuri, bali vinywa vya wapumbavu humwaga upumbavu. Wewe mwanamke unayempenda Yesu, usingekuwa mpumbavu katika kunena. Wajibu wa 9 ni kuwa kiungo na daraja kati ya mumeo na ndugu zake, au kati ya mumeo na jamii inayowazunguka. Mke awe daraja. Yaani kazi ya mumeo inamfanya kurudi saa 4 ya usiku. Hivi huyo hata kukiwa na msiba jirani atakuwa anahudhuria yote kweli? Lakini mke eti na yeye anakaa nyumbani. Kumbe wewe unganisha daraja la jamii inayokuzunguka na mumeo. Nenda wewe. Wanakuja ndugu wa mumeo, amefanya kitu kisichopendeza, unabomoa daraja kwa kuwasemea vibaya kwa ndugu yao. Hatufanyi hivyo. Wewe uwe daraja, badala yake usiseme maneno mabaya, usiwagombanishe. Unajua akina mama wengi hapo tumejikwaa. Tumekutana na hawa waume ukubwani, tumeenea meno. Wazazi wake walimsomesha wakamlea, amekuwa mtu mzima hivyo, mkakutana. Unapofika wewe na kuvunja lile daraja kwamba wa huko wa huko huko wa huko wa huko, hutendi haki. Na usichojua ni hiki, malipo ni hapa hapa. Utapata mtoto wa kiume na hutakufa, utaishi mpaka mwanao aoe, alafu uone cha moto huyo mkamwana atakachokufanya. Usifanye hivyo. Wewe uwe daraja kwamba anapotaka kuja huku aje, anapotaka aende. Mke awe kiungo na daraja.